Tunaendelea. Nilisema kwamba CR7 alifungwa magoli mawili. Goli la kwanza nimeonyesha ni tege, lakini goli la pili alikuja kufungwa kwenye taa treni ambayo alianza Dogo Sisco. Ikumbuke tu CR7 ndio wanamuita ndo mkali wa hii taa treni. Yaani hii taa treni anaijua sana, au meja nne. Kwa Sisco alianza hapa. CR7 ana miguu mingi sana kwenye hii meja nne. Aliposhika hapo Sisco alishika taa treni, CR7 akashika nukza. Sisco akatoka hii kawaida tu, CR7 akatoka nukza tena, kumalizia nukza kabisa. Sisco akashika hapa, CR7 akaweka ndani. Kaachia kawaida, CR7 akapaki,
Kwa kaka uniamini katika swala hili.
Sisco akakamata, CR7 akashika juu. Kushika huku ngoma itakuwa mbaya. Kwa hiyo Sisco akatoka, CR7 akatoka, Sisco akatoka.
Hapo unabadilika ukiona mali
Then akapiga buti ndani hapo. Sisco naye akapiga buti. Alivokata hapa Sisco akamwekea mkuki huu. Aliweka mkuki hapa sasa bao likawa gumu kwa upande wa CR7. Akaleta hii. Sisco alikuwa na uwezo wa kupiga hii, japokuwa hii ilikuwa haina goli la haraka. Akapiga buti juu huku. Akala akala akala. Hii aleti ni tatu. Kwa hiyo akashika hapa. Sisco akaweka hii. Alivyoshika hapa akaweka hii. Alivyoshtua akaondoka, sababu ukiwahi kumshtua wewe hapa atacheba tena atapiga mbili. Kwa hiyo akashtuliwa akaondoka akaondoka akaondoka. Alivyoshika hapa Sisco akapiga buti hapa. Alivyoondoka akamshtua. Kwa alivyoziba akamata. Kwa mpaka hapa ili bao likaja likawa goli. Mpaka hapa ikawa ni goli sababu CR7 aliondoka, alikuja kupigwa kitu kama hichi, bao la kuwa goli. Lakini pia unaweza ukashika huku pia ukashtuliwa, bao likawa bovu. Kwa mpaka hapa CR7 alifungwa, mpaka hapa alifungwa, mpaka hapa alifungwa.
Angalia pointi.